After hiyo sasa kila time ikakuwa tu ni mafight mafight, alafu sasa for me to decide to leave and tulikuwa tumefika a point of no return.
Baby Daddy wa Karen Nyamu amefunguka mambo mazito sana katika interview ambayo naenda kukuchezea hapa sasa hivi, ambayo aliifanya na Radio Jambo hapo jana. Alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yao ambayo yalikuwa ni ya kimapenzi. And of course unafahamu Karen Nyamu firstborn wake walizaa pamoja na baby daddy huyu ambaye ni DJ, na amefunguka mambo mengi sana ambayo anadai kwamba kulikuwa na vita ambazo zilikuwa kati ya wawili hao. Pia amezungumza kuhusu vita ambayo ilitokea hivi majuzi kati ya Karen Nyamu na Samidoh ambayo ilipelekea Karen Nyamu kupigwa sana baada ya kushukiwa kwamba anatoka nje ya kimapenzi na mwanaume mwingine. Lakini pia tulishuhudia simu yake ilipigishwa chini sana, lakini akadai kwamba Samidoh amemnunulia simu nyingine ambayo inagharimu 100,000 na kuendelea, over 100,000. Naomba upate kusikiliza hii interview ya the baby daddy wa Karen Nyamu. Baada ya kuisikiliza, mtazamaji, uniambie unaichukuliaje hapo kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.
After hiyo sasa kila time ikakuwa tu ni mafight mafight, alafu sasa for me to decide to leave and tulikuwa tumefika a point of no return because every time was an argument, na sikuona kama ni fair kuleta mtu into that environment, so nika decide, okay, wacha nimpatie space yake, mimi niko na space yangu. But it worked out okay because it was getting toxic.
Okay.
Every day was basically a fight.
Sasa nyinyi ni mabesti, umesema nyinyi ni maboys.
Si my best, saizi ni my boys.
How is she as a parent? In co-parenting yani.
She's a very good mom.
Okay.
She's an amazing mom to my daughter.
Okay.
Yeah.
Na wakati yeye sasa mmewachana, of course alianza maybe kudate, eh? Did she tell you, alikwambia kwamba ana date ama kuna chali?
Tena wazini my boys ananiambia tu.
Anakuambia.
Eh.
So alikwambia, alikuja akakwambia yeye mwenyewe that I have a man now.
Yeah.
Now,
So unajua nini? Of course ataniambia because kama kuna mzee anakam kwa ile keja, my baby is exposed also.
yes. Aha.
So naambia okay, mimi nimepata chali anakam ingia hapa kwa keja.
Wewe usha meet Samidoh?
Eh, nisha meet. So ilikuwa birthday ya mtoto wangu. Was it her fifth or something? Four, sixth or fifth birthday. So si ameniambia kuna chali na anakam kwa hao. So nikamwambia tu hivi, me have no beef. Call your boyfriend to this party. I want to meet him. I want to meet who's hanging around my daughter. You know, it's a cruel world. I need to know which kind of man is hanging around my daughter because I need to protect her.
Okay.
So he came to the party, nikamwelcome nini, tukapiga drink, nikamuita hapo nje, nikamwambia ni aje, una date madam mtu wangu, hiyo ni yenyu. But as long as you don't interfere with my kid, if you treat my baby right, you'll be good. But if you're mean to her, tutakosana.
Wow.
Nilimwambia tu hivyo live.
Naye alisemaje?
Akasema pia mi niko na watoi nini, hakuna venye anaweza treat mtoi vibaya. Ikakuwa cheers cheers, basi tuko poa.
Ah. Napo ilikuwa wapi, kwa Karen?
Ilikuwa kwa Karen.
Okay. So after that encounter ya birthday mshapatana tena?
Ah, sijapata naye tena.
So huwezi kujua yani the relationship yake na Karen ikoje, hujawahi kuwa nao pamoja.
Siulizangi hizo vitu because it's none of my concern.
Okay.
My concern is only my kid.
Okay. Alright.
Yeah.
Wewe una date sasa hivi?
Yeah.
Okay, una mtu.
Na mtu.
Ulioa ama una date tu?
Ah, sijaoa bado, but na date.
Eh. Mtoto?
Mwingine?
Uko na mtoto mwingine apart from huyu mtoto mnaye na Karen?
Yeah, I have my firstborn son.
Okay.
He's 13.
Okay.
It's called Lukman Kanji. Yeah.
Ah, all right.
Yeah.
Na ndiye mama mtoto huyu ambaye mko naye sasa hivi?
Hapana.
Okay.
She's a different baby mama.
Okay.
My first girlfriend basically.
Ah, ah.
Yeah.
Karen alipokeaje kama wewe ulimwambia kama una date na yeye alikuwa na yapi kusema?
By the time I date Karen tulikuwa tushakosana na huyo baby mama, but I was looking out for my kid.
Okay.
So sikumficha, nikamwambia mimi niko na mtoi.
Aha.
Kuna shida na hiyo? Akasema hana shida. Tuko tu sawa. Actually alikuwa mpoa. Saa ingine anabuyia son wangu gifts.
Vitu kaa hizo.
Okay.
Yeah.
Alright. So ile time wewe probably unataka kupiga simu kuonana na mama mtoto, maybe alete mtoto afanye hivi na hivi, na labda wako na huyu jamaa mwingine, wa kushawahi kuwa na problem yoyote, ya?
No. We communicate.
Yes.
So I can't just show up to her house ati randomly. Ndio tu ni aje, naweza kamia mtoi sahi. Ataniambia okay, na kama ako hapo ataniambia now is not a good time. Nipatie time, nitakwambia saa ile unaweza mkamia.
Okay.
Yeah, so it's basically communication.
Mshaipatana mkivutania mtoto maybe in court over custody and all that?
No, hapana, I can't do that to my kid.
Hamjawahi fika hapo?
Hatujawahi. No.
Okay.
Yeah.
Na yeye ambaye mko na yeye sasa hivi, your lover, anasemaje kuhusiana na co-parenting ya mtoto wako?
Ako sawa cause I keep everything open.
Okay.
Hata nikipiga simu, hata baby mama akapiga simu sahi, kaka akapiga simu, nashika tu mbele yake.
Yes.
Sasa tunaongea tu kama boys. Alafu vitu tu tunaongeanga ni juu ya mtoi. Hakuna kitu kingine tunaongea. Either mtoi amekata kula, talk to her so that she can eat, stuff like that. Ama ame misbehave.
Yes.
Ambia talk to daddy, says what you did. So naambia mtoi basically disciplinary. Naambia okay, you need to be good to your mom and stuff like that.
Okay. You're a DJ, DJ Saint.
Yes, I'm a
Wase wengi sana huwa wanaongea juu ya ma DJ wakisema DJ, ma DJ wanapenda madem sana ama madem ndio wanapenda ma DJ.
Hii inakuwa tu stereotype.
Ilikuwaje time yenye ulikuwa wewe bado ni DJ Saint lakini una date Karen Nyamu and of course kuna wanawake wengi sana wanakuja maybe kwa events na parties and all that. Mlikuwa mna hang out pamoja?
Alikuwa anakuja mashow zangu nini, but eventually I had to tell her no, like it got to a point, unajua sasa relationship ikigrow mtu anakuwa more jealous.
Yes.
So ikafika point namwambia, ni aje usikam kwa show because takam tu kuleta noma.
Nini ilikufanya ukamwambia scam kwa show? Kushai kuwa na noma yoyote? Any incident?
Ile hata kama atatoa noma hapo, like unaweza toka show, umetoka job, umefurahi, lakini ukifika hivi kwa gari unasomewa mbaya.
Kitu gani kama kitu gani ushasomewa juu yake?
Unajua ukiwa pale juu kwa booth, you can't judge who's coming like up there.
Yes.
Mtu anaweza kama hapo anataka kurequest ngoma ya kukiss kwa cheek. Unless umemsikiza atakusikia request yake.
Na huyo mtu ni dem.
Na of course ni dem. Kukiss kwa cheek hapo.
Ashawahi kuhanda in a way that probably you can feel uncomfortable as a lover?
It's, you know, I chose to understand where my partner is coming from because my work is very challenging. Because ukiwa pale ile attention unapata, yani constantly women are trying to hit on you. So yeah, tuseme, let me give you an example.
Yes.
Tuseme sasa wewe dem yako DJ. Unakaa hapa kwa meza unamwangalia kwa job. Every 5 minutes kuna chali anaenda hapo. Kuna mtu anaomba namba, kuna mtu atakumkizwe. Ni pressure. So na understand ile pressure wanapitia. It's not easy.
Yes.
So if anyone chooses to date me, they should get to learn the kind of person I am.
Yes.
Because despite all those challenges za watu kukusumbua, I'm a principled guy. Ndamaliza set yangu, either akuwe hapo ama asikuwe hapo. Nikimaliza set yangu nachukua bag yangu, laptop, naenda home directly.
Yes.
Hata saa chill kwa hiyo club.
Okay.
Yeah.
Kwa any of your relationships, ushaikuwa na violence in the relationship?
No.
Vita hakuna. Karen mkiona mna date naye hamjawahi kuwa na vita.
Hakuna chali hajaipigwa kibare, boss.
So hiyo moment umepigwa kibare
So afanya unatembea tu unaenda because huwezi rudisha, ukirudisha utamada.
unajiondoa.
Unajiondoa tu.
What can you tell other men wenye wanasikiza saa hii about violence against women?
Just walk away. Like dem hata ikikurushia sahani ama, I know it's very hard because nyi wote wawili mkiwa hapa juu, what I can advise people is ukiona dem yako amepanda ako at 100, hakuna venye utapanda mpaka saa 2, mtauana.
Yes.
So one of you has to come down, of which you as a man, you have to calm down.
Oh yes. Okay.
You just walk away.